Ama umeumia? Wewe unaumiza mtoto.
Tunafanya imla, tunaandika, andika.
Mna dictate mtoto unamchapa. Unajua tunamsikia tukiwa wapi? Wacha kuumiza mtoto, ndio maana tumekuja sababu unaumiza mtoto tunasikia tukiwa mbali. Mtoto, wacha mtoto akue mtoto.
Tunafanya imla, shida iko wapi? Na ni mtoto wangu na ako kwangu, wewe umetoka wapi?
Wewe you are being mean. Dada haki wewe you are being mean. You are a mean dada. Hebu nikuulize, wacha niulize swali madam. Sasa mama wewe, Suluhu ni kumtia tundu mtoto. Juzi umemtia matundu akakuja, si mlimshoot, mlimtia matundu. Anakuja kwetu ati huko ndio kuna dawa. Ndio maana tunateta. Wewe mwenyewe ukigonjeka utapelekwa wapi? Sasa wajifanya mzuri, hautaki watoto wako watoke. Lakini saa zile kuna shida wanatoka na wewe mwenyewe unatoka, wewe kama mtu mkubwa utatoka ukuje kwetu. Si ni kweli? Sasa una panado unakuja kwetu.
Watoto wenyewe ni wangu.
Sikatai mtoto ni wako, lakini kana haki tunaona unamnyanyasa. Sisi kama alafu kuna kitu pia sisi tunataka kujizuia. Tumeona yale unatenda. Kuna kaka yako huyu jirani huyu hapa nini huyu wa door number 7, door number 7. Hata yeye kazi yake ni kudikteta kifinya wengine. Ni kweli? Haya, chini yako huyu wa ground floor, huyu mwenye ako chini yako. Huyu nani sijui anaitagwa nani huyu hapa chini.
Pilipili usio ile ya kuashiani. Huko kote si kwenu.
Sijui anaitwa kijina kigani. Pia yeye anafanya dictation akifinya watu. Unataka mlete hizo pia kwetu kwa region. Hiyo unaita region. Region yote unataka lazima tuongee.
Sisi hatutawaruhusu watoto wenyewe wana nidhamu kufanya. Wewe umemaliza imla? Wewe umemaliza kuandika imla?
Endeleeni, lakini mjue hatutanyamaza. Wakati mko na shida mnataka tunje, lakini mkiwa kama mna shida mtaki muambiwe.
Hatujawaita kusuluhisha mambo yetu, tunajiweza.
Ni sawa sikatai, but you are being mean dada, you are being mean. Usiwe hivyo jamani, usiwe hivyo, tuambie ukweli majirani.
Tukiwataka tutawaita. Kwa sasa.
Is like a very active volcano. Very hot, angry lava is pouring out, and this lava is destroying everything on its path. How long it's going to be active or what type of mountain will be formed after all this is done, we are yet to know. But what I know is be very careful how you handle a Kenyan, how you approach a Kenyan, what you say to a Kenyan, especially in the political scenes, because they can easily spit hot lava to your face. When it comes to Uganda, Uganda is like an inactive volcano. I'm not saying dominant, I'm saying inactive, meaning they're just boiling. It's boiling from down. The hot lava is just rising up. And one day, one day it will erupt, and I'm afraid the aftermath will be worse than the one for Kenya. When it comes to Tanzania, Tanzania is like, do you see the ocean when it just come before the storm? Yeah. You might think that everything is okay. The waves are coming, people are enjoying on the beach, and everything is blue and nice and sunny. But the amount of storm that is about to hit Tanzania in the next few years, we'll be shocked. We are going to be shocked. What I know is that there's a major political shift happening in East Africa. I don't know what's going on. I don't know what, like, I don't understand, like, where it's going, but I just feel it in my spirit. My ancestors are whispering to me and telling me there is a major shift happening. So to you corrupt leaders, and anyone who's planning to join the corruptness, and someone who's doing the corruption right now as we speak,